Yeye mwenyewe atakuwa akae afikirie kwamba hapa nilipo, je, nikitoka nitakuwa zaidi ya hapa? Kama anaona hawezi.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania.
Unajua sisi tunapokuwa tunamwona Country kwa nje, ya ndani hatuyajui. Kwanza lile swala la kujitoa la kwake kwanza binafsi. Yeye mwenyewe anapokuwa pale Konde Gang pale. Kwa hiyo lazima anajua mimi maslahi yangu nikitoka hapa, je, nitajiweza kujicontrol mimi mwenyewe nikafanya mziki ukaenda? Je, nikibaki hapa mziki wangu utakuwa zaidi ya hapo? Yaani kuna vitu viwili hapo. Sisi tunaweza tukasema bana toka, lakini hatujui hapa pale aliyoko pale. Anaweza katoka akafeli. Labda hawezi kujimanagement mwenyewe nini. Unajua mziki ni pesa mzee. Kwa hiyo anaweza akatoka pale akafeli. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe afikirie, angalie, sawa achukue ushauri wetu. Lakini yeye mwenyewe anajua chini ya carpet. Kwa mimi nikitoka je, nitatusua mzee? Au nikitoka ndio naishia pale? Kuna wasanii wengi wamejitoa kwenye makundi, lakini tunaona wako wapi?
Okay, kwa jinsi ambavyo unaiona record label ya Konde Gang ina wasanii wengi, unafikiri kwa nini wao wanashindwa kupushwa na mziki wao kama vile ilivyokuwa record label ya WCB? Zuchu ni kama na mwaka mmoja, lakini ukiangalia unaweza kusema ni msanii mkubwa ambao amewapita hata ma legend. Unafikiri tatizo liko wapi pale Konde Gang kuweza kupush wasanii wake? Wanaenda taratibu sana.
Tatizo labda tuseme hatujui bosi wao. Unajua boss ndio anaye management vitu vyote. Kwa bana mimi nataka Zuchu wewe hivi, bana nani Ibra nataka wewe hivi, bana Country mimi nataka wewe hivi, unaelewa? Kwa hiyo jinsi yeye mwenyewe anavyoendesha lebo yake ile. Kwa hiyo Diamond yeye kitambo kashaanza vitu hivyo, kwa hiyo ameshakuwa professional, kashajua jinsi ya kumanagement Wasafi. Kwa hiyo ndio maana anadili hiki anadili hiki, na wao wasanii wake wanatoka, wengine wana majina ya kitambo. Unaona kama akina nani wale wana majina, akina Mbosso kitambo, bado wako ya Moto Bendi. Kwa hiyo kama Konde Gang hawa ni yeye mwenyewe boss, atakuwa bana afanye kundi lake lionekane zaidi ashindana na Diamond, awekeze vizuri pesa. Unajua hata inakuonyesha kundi ni pesa mzee. Awekeze mzigo mzuri, afanye vitu vya maana vile vioo nini, muziki mkali wasanii wake wafanye ili ashindane na Diamond.
Okay, kuna rapa mmoja mkongwe mwana hip hop akasema, anaitwa Wakazi, alimshauri Harmonize kwamba awekeze pesa nyingi kwa Country Boy kwa sababu ni msanii ambaye anaweza, kama Diamond alivyofanya kwake Harmonize kuwekeza pesa nyingi kwa Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Zuchu. Pengine mpaka wasanii wanamshauri Harmonize awekeze pesa nyingi kwa Country Boy. Pengine labda Harmonize awekezi pesa nyingi, anawabana ili yeye aendelee kuwa juu, kuna lebo wanaofia wanaweza kumpita.
Yani ndio mimi ninachokimaanisha hicho. Unajua kila mtu anapenda kuwa mimi. Mimi bosi. Lakini sasa hivi kweli nitakubali naye mfanyakazi wangu awe juu yangu? Ni kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo lazima Harmonize kwanza yeye mwenyewe kwanza ajiangalie yeye, ndio anakuja kuangalia huku chini. Yeye mwenyewe anataka aje awe mkubwa. Sio ajiita tembo. Kwa anataka awe tembo kweli. Anataka awe tembo kweli. Kwa hiyo hawezi kuwekeza hela nyingi kwa Ibra ya kuzidi yeye mwenyewe. Hawezi kuwekeza hela nyingi sijui kwa Angela kuzidi yeye mwenyewe. Lazima kwanza yeye mwenyewe kwanza anataka kwanza yeye mwenyewe awe tembo tembo kweli. Ndio nakuja, ndio tunasema kwamba management yake jinsi anavyo imanage mwenyewe kwamba mimi niwekeze mzigo wa kiasi gani ili msanii wangu awe juu. Kwa hiyo kama anatenga mzigo mdogo ndio anaona mbona Zuchu kule anatusua mzee, mbona Angela huko vipi, mbona kama anafeli. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mziki ni pesa, hasa kwa mazingira sasa hivi, teknolojia sasa hivi, yani mziki ni pesa. Kama hauna pesa mziki hauwezi kuonekana popote. Maana ukienda kwenye kushoot lazima utoe kioo kikali, utafute watu wakali wazuri ili kioo kishindana na cha wenzio.
Okay. Country Boy nje ya Konde Gang, kwa jinsi wewe unavyoona, anaweza kuwa mkubwa zaidi zaidi hapo alipokuwa Konde Gang ama ataenda kupotea?
Vyote vinawezekana, inategemeana mipango yake. Unajua anasema wewe mwenyewe una malengo gani? Inategemea. Anaweza akatoka akawa mkubwa zaidi hapo. Mbona Harmonize ametoka Wasafi kawa mkubwa, anashindana sasa hivi na watu. Kwa hiyo Amo alijipanga mpaka sasa hivi, ndio maana unaona anaenda kufanya vitu Nigeria, anaenda wapi, unaelewa. Kwa hiyo na Country na yeye kama anataka kutoka kama kajipanga fresh, lakini kama ndio hivyo anakurupuka unapotea mzee. Kwa hiyo muziki uko hivyo.
Kuna maneno anasema kwamba Harmonize hawapi support wasanii wake, wakitoa ngoma, Country akitoa ngoma ina wiki moja naye anatoa ngoma siku hiyo, kwa hiyo anajikuta kwamba yeye ana trend afu msanii wake anakuwa ana drop chini. Unafikiri kwa wakati huu ambao Harmonize yupo anashindana sana na Diamond, ni wakati sahihi wa kuweza kusimamisha lebo ama ajisimamishe yeye?
Yaani kuhusu masuala hayo ndio tunarudi kwenye topic yetu pale pale kwamba ile ni budget ya Harmonize na jinsi anavyo management. Kwa hiyo kama yeye kajiweka kwanza yeye mbele kuliko wasanii wake, ndio labda ndio kinachotokea. Yaani ni management yake. Kwa hiyo mengine sisi ndio tunasema sisi tunashabikia tu kumziki Country katoa ngoma kali ama ukatoa ngoma kali, lakini mipangilio yao ya kazi sisi hatujui. Inawezekana labda ama kaweka yeye kwanza, bwana usitoe ngoma kwanza, subiri, au utaratibu wao kama Harmonize katoa nani, Angela katoa, Country katoa, sasa ndio tatizo sasa, bidi labda swala hilo wenyewe wakae. Bwana tupangilie ngoma ili zitoke kwa mpangilio, tuache na nafasi. Sasa kama huyu ama anatoa leo, Angela naye katoa leo, Country katoa, sijui Ibra katoa, sijui nani katoa. Ndio hivyo unakuwa yani kama wanajipoteza malengo wenyewe. Kwa hiyo lazima wana mpangilio.
Lakini wewe jinsi unavyouona mziki wa Country Boy, kweli una deserve kuwekewa hata milioni 100, milioni 200, ama tunampanikisha tu Harmonize?
Hapo ndio kipengele. Tegemeana. Wajua bosi, ukienda labda bwana mimi nataka nifungue biashara, nataka mzigo fulani. Yaani tunatolea mfano, mimi bwana na biashara yangu bosi nataka mzigo fulani. Sasa bosi akitazama ule mzigo, alafu na hela unayomtajia pale, anaona kama hela yangu inaungua. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo sasa labda amo anaangalia labda mshikaji anavyotoa ngoma yangu na mimi nitoa labda hela yangu hivi, hii hela itarudi. Kwa hiyo lazima naye anaangalia maslahi pale amo. Kwa hiyo hawezi kutoa tu pesa yake afu ipotee. Lazima naye anaangalia bwana nikitoa pesa hapa nitapata pesa. Yaani ndio maana ya management.
Okay, unafikiri kwa nini wasanii wanapoingia kwenye management inaonekana kwamba watafanya vizuri zaidi, lakini baadaye tunaona wanaanza kujitoa? Unafikiri changamoto inakuwaga sehemu gani mpaka wasanii wanaanza kujitoa kwenye management za kwao zilizowakuza, kama Harmonize pia ajitoa WCB, sasa Country Boy anataka ajitoe Konde Gang? Unafikiri changamoto inakuwaga wapi kati ya management pamoja na wasanii?
Changamoto inapokuwa mimi kwa mfano hapa, si unaona hapa mimi niko ofisini kwangu hapa. Labda nasikia kuna ofisi nyingine inafunguliwa. Naona labda hapa hivi, naona kama labda hapa nilipi. Ngoja niende pale. Sasa kumbe pale mimi nimekurupuka. Sijui mazingira pale ile ofisi inavyoendeshwa. Sasa nikienda kuingia pale nitakapoyakuta yale, sasa ndio naanza kufikiria nitoke tena. Kwa hiyo ndio maana huyu alivyoenda kwenye management ile level ya Konde Gang, alivyofika mle, labda anaona vitu ambavyo vilikuwa anavitegemea sivyo. Ndio sasa saizi anaona sijui nitoke, sijui nibaki. Kwa hiyo vitu ndio anavyokutana nao. Unajua unapoingia kwenye lebo ya kundi fulani lazima uangalie, uchunguze kwanza. Ndio wasanii wengi wanakurupuka. Hivyo vitu haviangalii, unakurupuka unaenda kuingia kwenye lebo, baadaye unakuja kukutana na vitu ambavyo vinakubana labda hauwezi kufikia malengo yako uliyokuwa umejiwekea. Ndio vitu kama changamoto iko hivyo kwenye lebo ya mtu yani. Kwa hiyo hiyo ndio inayomsumbua Country. Na labda akuta kuna masuala ya vipengele pengele fulani vimebana. Kwa unaona labda bora nichomoke nini nikaangalia maisha yangu mimi mwenyewe kama mimi. Sasa ndio kinachompa changamoto hicho kutokana na mkataba wake pale.
Okay, kwa upande wako unaona ni sahihi mwanamuziki ama ni vizuri zaidi vipi mwanamuziki kujisimamia kazi zake ama kuwa kuna lebo? Ni kwa nini?
Mwanamuziki ni vizuri kujisimamia kama una uwezo wa kujisimamia. Unaweza ukajisimamia. Ndio maana topic yangu ya kwanza ilikuwa kwamba muziki ni pesa. Kwa mazingira ya sasa hivi na teknolojia ya sasa hivi lazima pesa kwanza. Kwa hiyo kama huna pesa huwezi kujicontrol, hata kama unaimba vizuri huwezi kujicontrol. Kwa hiyo lazima mtu anavyoangalia, mimi naimba lakini sasa pesa labda nini, mazingira haya, studio, kufanya nini, shooting nini, unajua sasa hizi gharama sana, sio kama zamani. Kwa hiyo mtu anafikiria, ngoja niende kwenye lebo fulani. Ndio kinachokuta changamoto kama sasa unaingia kwenye lebo unakuta umebanwa. Unaona kama labda kwa tegemea kufika pale napata mzigo nini, maisha yanakuwa fresh nini. Sasa ndio hivyo tena, yani kujisimamia mtu ni fresh, anaweza kujisimamia, tatizo mkwanja.
Okay, neno la mwisho kwenda kwa Country Boy, jinsi anavyotaka kujitoa Konde Gang, unamshauri lipi? Ajitoe ama asijitoe na ni kwa nini?
Mimi ushauri wangu labda kikubwa tu, yeye mwenyewe atakuwa akae afikirie kwamba hapa nilipo, je, nikitoka nitakuwa zaidi ya hapa? Kama anaona hawezi, bora avumilie. Unajua Unaambiwa unapokuwa unakula na kipofu simshike mkono, ina maana yake. Inamaanisha kwamba wewe kama unaona huwezi kwenda kule maisha yakaenda, vumilia pale pale ili maisha angalau yaendelee. Ukiona umekaa sawa, umejipanga kama Amo alivyojipanga kutoka Wasafi, unachomoka mzee. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu. Kwa hiyo naye ajipange, kama unaona yuko fresh anatoka. Kama unaona bado atulie, avumilie, ajipange kama Amo, yani mfano kama Harmonize alivyotoka Wasafi. Sasa hivi yuko fresh. Kwa hiyo atulie, ajipange, asikurupuke. Mimi ushauri wangu asikurupuke. Anaweza akakurupuka tusimsikie sana kwa sababu sina sana ngoma zake mzee. Namkubali mwanetu. Kwa hiyo tunamtegemea sana mwanetu. Yani kwa akipotea inakuwa kama sio fresh sana.
Iko sehemu gani ofisi yako umesema?
Tuko hapa Vatican.
Inaitwaje?
Inaitwa Baba Shop Tiger, Baba Shop Tiger.
Labda pengine mpo Instagram, mtu anataka atembelee page zenu jinsi mnavyo nanifanya kazi.
Kwa Insta bado hatujafungua page kwa sababu ofisi bado mpya. Kwa hiyo tukifungua tutaweka, lakini namba kama ilivyo.
Jamaa. Bwana, kama unataka kung'aa kama anavyong'aga Country Boy hapa nakuja kusafisha nywele jamaa hapa. Ofisi yao ni Tiger, iko maeneo ya Sinza, kwa hiyo unaweza kashuka hapa ukaja kusafisha nywele zako, pia ukaja kushave, kila kitu kinafanyika hapa, scrub nini, kufanya massage pia kuna wadada ambao wanafanya massage hapa nini, ngozi inang'aa zaidi. Bana, tulikuwa na brother hapa tumepiga naye story. I hope utakuwa umeenjoy hii interview. Shukran sana.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.